Itoshe kusema mwezi wa pili ndo huu hapa ambao unaambiwa asiye na mwana basi aeleke jiwe, au vipi? Diamond Platnumz baada ya kuingia tu nchini Tanzania amewasurprise mafansi wake na watu wengine wa karibu na yeye pia. Unafahamu kama jana ilikuwa ni sherehe ya meneja wake na bidada Zuchu, mwanadada ambaye Zuchu mwenyewe amefunguka kwamba amedumu naye sana kwenye urafiki wao. Imagine mpaka leo hii anakuja kuwa meneja wake kwenye biashara zake za kimuziki. Inapendeza sana. So kuna urafiki fulani hivi unakuwaga watija kwenye maisha. Kwenye maisha yetu haya. Nafikiri ndo hii ambayo imetokea kwa bidada Zuchu akiwa yeye na rafiki yake ambaye walikutana huko sekondari, I think toka form 1 kama nitakuwa niko sawa, basi walikuwa ni marafiki mpaka leo wamekutana kwenye harakati za kimaisha. Na unafahamu Zuchu pia pale katikati alikuwa anasoma nchini India. Hiyo haijajalisha lolote wao kutokuwa na ukaribu, na mpaka sasa hivi bwana wanaendelea kusapotiana kwenye biashara zao. Bidada Zuchu kwenye mziki na rafiki yake ndo meneja wake Platnumz Chibu amemwamini na kamweka pale. Sasa story ni kwamba Chibu baada ya kuingia kutokea huko nchini Marekani moja kwa moja straight from the page, yani unajua kutoka Marekani mpaka nyumbani kwa Zuchu kwenye birthday ya meneja wake. Kubwa si Platnumz kusherehekea ile birthday ya meneja wake, lakini ule ukaribu, the way ambavyo walikuwa pale. Unajua imeshangaza watu wengi waliomzoea Zuchu ambavyo huaga anakuwa na Diamond Platnumz kwa miezi ya nyuma ambavyo tulikuwa tumezoea, kati hatuna hizi feelings za kuhisi hawa watu wanaweza wakawa na date. Walikuwa na ukaribu fulani hivi normal, unajua zile, lakini sio kama huu ambao tunauona sasa hivi. Ni Zuchu bwana, ukimtizama the way ambavyo alikuwa amesimama na Diamond Platnumz pale, unaona kabisa hapa bwana there is something au vipi, yani sio ile ambayo tumeizoea watu wengi, ule ukawaida wa Zuchu. Romy Jones kaka yake na Chibu bwana, yeye ameenda viral mbali kabisa kama ambavyo unafahamu ndugu yetu bwana, yeye hanaga dogo, amedropisha ujumbe mzito sana kwenye Instagram page yake. Yani bwana ameandika kitu ambacho kinafurahisha watu wengi pia. Nafikiri hii pia imesaidia ama inazidi kuaminisha watu kwamba hawa watu wako deep in love au vipi. Kaka yake pia Chibu mwenyewe Ricardo Momo. Ricardo Momo alikuwepo pia kwenye hii sherehe, alikuwa na vibe pia nzuri tu la kuvutia pale. Sasa hivi watu wanaita ukweni. Sisi jibu ambalo tunalisubiri tufahamu kwamba ni nini kinaendelea ni kutoka kwa Chibu mwenyewe au kwa bidada Zuchu mwenyewe afunguke. Unajua saizi anafunguka lakini kimafumbo sana. Sasa kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni ile namna tu ya Chibu kutoka Marekani jana kuingia TZ na kuunga ile moja kwa moja kwenye sherehe pale ya Zuchu, the way ambavyo anamkea bidada au vipi, kwa sababu ilikuwa ni sherehe fulani ya kawaida tu, lakini ilikuwa nyumbani kwa mwanamke ambaye sasa hivi sisi tumeambiwa ni mwanamke wake na Chibu mwenyewe Dangote. Kwa hiyo kuna jambo hapo linakuwa kidogo bado linaleta utata, lakini nikwambie pia mtazamaji kwamba nafasi ambayo wewe unayo sasa hivi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na amekubless uweze kuiona siku ya leo ni kuliombea tu penzi la ndugu zetu, kwa sababu wanasema mapenzi kikohozi bwana, no matter what, yani sehemu yote penzi linaweza likachipua tu, haijalishi huu ni nani ni nani, lakini vitu vinatokea. Watu wanaoa mpaka mabinamu zao, itakuwa mfanyakazi mwenzako au mfanyakazi wako bwana. Kwa hiyo inawezekana ndugu yetu kweli penzi limekuwa kikohozi na amekohoa haswa haswa kwa bidada Zuchu. Kwa hiyo kila kitu kimekuwa mwake mwake. Mimi na enjoy kwa upande wake kwa sababu sina hila na kitu ambacho nakiona mpaka sasa hivi. Ila ndugu yetu Romy Jones amebrace na amesema, ameandika title fulani ambayo unaweza ukahisi ni kama media. Yani Romy huwa anapenda kuandika vitu ambavyo media nyingi zinapenda kuandika vile. So ameandika kwamba Diamond Platnumz kutoka nchini Marekani moja kwa moja baada ya kutua tu Tanzania akaenda nyumbani kwa bidada Zuchu. Yani imekaa hivi, yani kwamba moja kwa moja ameenda kwenye penzi zile, unajua mtazamaji. Kwa hiyo ameongea kitu ambacho watazamaji pia mnakuwa mnakizungumza mara nyingi. So alikuwa na kama kwa nuku fulani kwa wadaku, anajua vile mnafanyaga, that's why pia ameamua kufanya hivyo. Unafikiri Platnumz Chibu inawezekana kweli akawa kindakindaki na mwanadada Zuchu mpaka sasa hivi, kwa taarifa ambazo Gossip Unlocked tunakusogezea till ili penzi limeanza, tumekuwa tukikufahamisha vitu vingi sana. So mimi naamini utakuwa unanielewa vizuri na unaweza kuturopisha maoni yako kupitia press ya maoni hapo down imeandikwa comment, click then utashare na mimi unafikiri ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kwa upande wa ndugu zetu hawa wawili, bwana Uchebe, bwana Madevu, sasa hivi Diamond Platnumz pamoja na huyu.
Na huyu mfanyakazi wake Zuchu Zuhura, kwa sababu bi mkubwa amesha bless kwamba tarehe 14 ndo siku ambayo kila kitu kinaenda ku happen. Kwa hiyo hatunaga namna sisi kama wanadamu. Wewe ni nani upinge wakati unaambiwa wawili wakipendana, that told you before kwamba ni nyasi tu ndo zinatikisika pale. Mimi naitwa Samba bwana, nina dakika chache pia nitarudi hapa kufahamisha jambo jingine kubwa tu kutokea hapa kwetu mjengoni GWSIP Gossip Unlock. See you next time, tutameet again.